Yaani sisi mimi mwenyewe hata sijajua vizuri kwa uhakika. Sababu mimi nilipigiwa tu simu, mdogo wako yuko sehemu fulani ameumia. Lakini sijajua kabisa kitu chochote kilichomkuta na ilikuwaje. Hatuna habari. Sijafahamu kabisa, yani mpaka dakika hii, yani sijafahamu kabisa kitu chochote. Nilipata tu habari za msiba, lakini hatujui ni kitu gani ambacho kimesababisha hiyo nani tukio na mpaka yeye kupoteza maisha. Yani hatujajua kabisa kwa undani ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake. Mimi hapa mimi sijawasiliana naye wakati anakuja, ila tu tulisikia kwamba kuna harusi sehemu na yeye ndo anakuja kusherehesha hiyo harusi. Kwa hiyo wakati anakuja na mahali alikofikia tulikuwa hatujui. Ila tulisikia kwamba anakuja Dodoma, lakini habari za kujua ya kwamba hiyo harusi inafanyika sehemu gani na yeye atafikia wapi hata sikuweza kujua. Jana aliingia Dodoma jana nafikiri. Maana mimi nilipigiwa simu ilikuwa saa 8 na kaka yetu ambaye anakaa huko Dar es Salaam. Ndio akanijulisha habari za tukio lililompata. Lakini kwa sababu jana tulikuwa na hali nzuri ya kupata habari na hata kuulizia ilikuwaje na imetokea nini. Yaani hatukupata mawasiliano mazuri kwa sababu kila mtu alikuwa katika hali mbaya.
Taarifa mbalimbali zinaendelea kuibuka juu ya kifo cha MC Pilipili ambacho kimeripotiwa kutokea jana jijini Dodoma. Hivi karibuni, muda mfupi uliopita, zipo taarifa zinazoenea, inasemekana kwamba MC Pilipili mwili wake umekutwa na majeraha. Kwa maana hiyo alikuwa amejeruhiwa, sio kama vile ambavyo taarifa ya mwanzo zilikuwa zikisema kwamba labda amefariki kwa mshtuko. Na kupitia interview na wanahabari ambayo imefanyika nyumbani kwao Dodoma, dada wa marehemu Emmanuel Mathias maarufu kama CM Pilipili, Veronica Mathias, yeye amezungumza na vyombo vya habari na anasema kwamba kaka yake amefariki kwa maumivu makali na mwili wake umekutwa na majeraha, na wao kama familia hawajui alipokuja Dodoma siku ya jana kutoka Dar es Salaam, hawakujua kama amefikia wapi. So Veronica alisema kwamba wakati anakuja, na mnukuu hapa, wakati anakuja na mahali alipofikia tulikuwa hatujui, japo tulisikia anakuja Dodoma, lakini habari za kujua kwamba hiyo harusi aliyokuwa anasherehesha inafanyikia wapi na yeye atafikia wapi hata hatukuweza kujua. Ni Veronica Mathias, mwisho wa kunukuu hapa, wakati anazungumza na vyombo vya habari, na huyu ni dada wa marehemu. Lakini vile vile ipo taarifa kutoka kwa msemaji wa familia ya Pilipili ambayo imetoa neno pia. Huyu ni Bwana Pasco Maingu. Yeye anasema kwamba marehemu Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili amesema taarifa aliyoipata kutoka kwa ndugu, anasema marehemu alifariki kwa mateso na mwili wake umekutwa na majeraha. Na nukuu hapa, anasema mdogo wao wa mwisho aliniambia kapata mateso kabla hajafariki, ndio maana mpaka sasa hivi hatuna ratiba yoyote kwa ajili ya kumhifadhi ndugu yetu. Wakirudi walikoenda polisi tutajua, lakini kini amechoka. Ni mwisho wa kunukuu, na huyo ni Pasco Maingu, yeye ni msemaji wa familia ya MC Pilipili. Kwa hiyo kumekuwa na taarifa za namna hiyo zimeendelea kuripotiwa, lakini vile vile vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi kutoka pale mkoani Dodoma lenyewe limezungumza na wanasema kwamba taarifa hizo wamezipata, bado linaendelea kufanya uchunguzi wa kitu gani ambacho kimemkuta hasa MC Pilipili hadi kupelekea umauti wake. Hivyo basi, na wewe pia kama uko hapa, endelea kuwa karibu na channel hii, ndakuletea taarifa zote zinazoendelea kwa MC Pilipili marehemu, lakini na taarifa zingine mbalimbali.